Bwana Nicole Berry bado anaendelea kusota mahabusu. Na taarifa zinasema kuwa huenda yupo Ukonga wakati akisubiria kesi yake, na hiyo baada ya kukosa dhamana ya milioni 46. Kumbuka kwa Nicole anadaiwa zaidi ya milioni 100 na kitu na pointi tano huko, yani sijui na 80.5, kesi ambayo imetokana na yeye kuendesha upatu kinyume cha sheria, lakini kwa dhulumu watu ambao wameungana na wameanzisha kesi ile. Sasa kitu ambacho kinashangaza bwana ni kile cha Nicole kukosa dhamana. Mrembo huyu amekuwa akitajwa ni mtu ambaye anaishi
Maisha expensive sana.
Ukiangalia peji zake utagundua kwamba posti zake ni viwanja tu, akila bata nchini, nje ya nchi, China, wapi, lakini pia akiwa sehemu expensive hoteli, lakini akitangaza biashara kadhaa kadhaa. Na ukiacha hivyo, dili lake ambalo linamtambulisha vizuri ni kuwa video queen kwenye nyimbo za wasanii, ikiwemo nyimbo ya Harmonize, lakini pia amekuwa akifanya filamu ambapo yupo katika tamthilia ya Huba. Sasa unaambiwa maisha yote haya ni maisha ambayo yalikuwa yanaonyesha ya kutamanisha mbele za watu. Mara kadhaa amekuwa akijisifu kuwa ana pesa, mara kadhaa ameonyesha kuwa ana nyumba, unaambiwa ana jumba la bilioni ngapi, lakini bwana, kumbe yote haya yalikuwa ni maigizo. Hivyo tuna kingine cha kujifunza kuwa maigizo si mazuri, hasa kwa mastaa wetu. Maisha ambayo unawatamani uishi kama wao, kumbe hayapo hivyo kabisa. Sasa pamoja na hayo, watu wengi sana wamewalalamikia mastaa ambao ni marafiki zake wakufa na kuzikana au wamepitia kipindi fulani. Kwa mfano Harmonize ndiye aliyemtambulisha Nicole Vema kwenye game, lakini Harmonize wakati huu Nicole anapitia makubwa. Unaambiwa Harmonize yeye ana Nangwanda huko, Nangwanda Star Search, ambapo anaposti mambo yake hayo na amewabeba wasanii wengi kama Master J na baadhi ya mastaa kama kina Wema Sepetu, kina Soggy Doggy, kwenda kufanya Nangwanda Star Search, yani kusearch vipaji Nangwanda akilipa fadhila kwa sababu yeye ni mtoto wa Mtwara. Sasa unaambiwa Harmonize amejiweka mbali sana, amejitenga mbali sana na Nicole kama hamjui. Historia yake kama unakumbuka ni kwamba huyu Nicole ndo aliyosababisha ndoa ya Harmonize na Sara kuvunjika, kwa sababu Sara mzungu yule aliwafumania hawa wawili na so zikaanza hapo. Hasa bwana Harmonize ndo amejitenga kinamna hiyo. Ukimcheki sasa JB, Jacob Steven mzee wa Bongo Movie, JB ambaye mara kadhaa amekuwa akimsifia Nicole na naye sini za mahaba, mwenyewe akimuita bata mzinga, yupo wapi? Naye kajitenga mbali kabisa. Yani milioni 46 kumchangia msanii wao, msanii mwenzao imekuwa ngumu, amekaa mbali sana. JB, watu wengi wamekuwa kimpoint sasa, huyu jamaa ana issue gani sasa hivi? Lakini JB yupo kimya kabisa, hajaposti chochote, haonekani kusupport, anaendelea na maisha yake. Kiacha hao kuna marafiki zake wengi ikiwemo Juma Lokole. Cha kushangaza Juma Lokole ndio kwanza anamlipua, anazungumzia kesi yake kama mwandishi wa habari tu, sio kama rafiki yake. Ni huyu ambaye alikuwa akigawana chochote ambacho Nicole alikuwa akipata kutoka huko China, Dubai, wapi, akirudi basi Juma Lokole ndio mtu wa kwanza ambaye anakuja naye kwa karibu na kukaa na Nicole akiambulia chochote. Lakini sasa hivi Nicole bwana, hali mbaya, anarudi mahabusu, amerudishwa mahabusu, ambapo ni nusu jela, rumande, ambapo huko naambiwa kuna vitu ambavyo atavikosa vingi na huenda vikamuaffect hata muonekano wake. Cosmetics ambazo anatumia, vipodozi, nywele za gharama, kule ataelekea kwenye nywele za mkono au kunyoa kabisa kama sheria za mahabusu zinavyosema. Lakini kwa mtu ambaye anajichubua au amebadilisha ngozi kama yeye, kuna baadhi ya vipodozi ambavyo anatakiwa vitumie, na akivikosa basi ngozi inaanza kuharibika. Kwa hiyo Nicole ambayo tunatarajia kumuona baada ya kutoka mahabusu wakati tunasubiria kesi yake atakuwa si huyu. Kama unavyojua kwamba kesi zinavyoendeshwa hapa nchini, upelelezi ukamilike, kusikiliza mashahidi, atajikuta akienda mahakamani na kurudishwa rumande kwa muda mrefu ambao unaweza ukawa si chini ya miezi 6. Hiyo ni kawaida, na baadhi ya watu wamekuwa wakienda mpaka mwaka mzima wakikaa huko mahabusu. Kwa hiyo kwa Nicole Kazi ipo. Hivyo vyote akivikosa na matumizi yake ya cosmetics, anaweza akatoka akiwa ameharibika sana, sana pengine kuliko kawaida. Na kama ukizingatia ni kwamba huyu amefanya surgery, ni wazi kabisa ya shape yake, lakini pia hata kifua, lakini pia kuongeza lipsi, vitu vyote vinaweza vikawa na shida kama ataishi katika mazingira ya mahabusu ambayo kibongo bongo ni joto, baridi, na hivi inavyoonekana kwamba amekosa upendo wa mastaa wenzake, basi shida itakuwa kubwa zaidi. Ndiyo kuna watu ambao wanaandaa njia za kumchangia kumtoa, lakini kuna wanaharakati ambao wamewasanua watu wasiingilie hili swala, kwa sababu Nicole ni tapeli kama tapeli wengine, ikiwemo Mange Kimambi ambaye anasema cha kufanya ni bora kuwachangia Tanzania ambao waliingia mkenge kumwamini star huyo na kumchangia kuliko kumchangia tapeli ili arudi, kwa sababu itakuwa ni shughuli ya kawaida kwamba mtu anaweza kadhurumu lakini akachangiwa akatoka. Kwa hiyo hii iwe fundisho kwa mastaa wote kwamba jambo la kujifunza, hawana marafiki. Yaani madada wengi wa mjini hawana marafiki wa kuwasaidia. Kama unataka kutengeneza marafiki ni vyema watengeneze katika jambo zuri, lakini pia uishi kwa upendo na watu ambao umeanza nao safari wakikufahamu tangu zamani. Watu ambao wanakutana kimjini mjini sio watu wa kukusaidia. Hayo ndo anamkuta Nicole hivi leo, mwanadada ambaye wanadada wengi walikuwa wanatamani kuwa na shape kama lake, kuishi maisha yake. Sasa hivi ni mtu wa kawaida kabisa asiyetamaniwa. Yupo mahabusu kwa kukosa milioni 46 tu. Je, hiyo milioni 80 na ngapi ataitoa wapi?